Baba kuja uoe baba. Kimbikimbi uoe Uganda inasema aje?
Rudi, rudi nyuma.
Haya, panueni, panueni
Nani?
Wewe na uko na mzigo kimbikimbi bwana.
Baba. Baba.
Okay, all right, all right, all right.
Kimbikimbi ako na mzigo kama ya punda bwana.
Wacha niongee.
Kimbikimbi, ngoja kidogo bwana.
Cheki awe ni
All right. Mimi ni Mr. Kimbikimbi. Kitu ya kwanza
Bwana bibi ya Facebook bwana.
ninaongelea mambo ya baba kuenda Addis Ababa na ninaongelea mambo ya ODM, chama chetu cha taifa tunayoipenda kama national anthem yetu, kama loyalty pledge yetu, kama wimbo ya taifa yetu. Tunajua watu wamesema Ali Hassan Joho ndiye awachiwe baba akienda. Wengine wamesema ni Oparanya aende na baba. Ni sawa. ODM iko na watu wengi. ODM iko na wanaume wa kutoka Luo Nyanza.
Kwa hivyo unapiga Babu Owino.
Hata Kisii wako.
Okanga, wacha ujinga. Hakuna mahali nimepiga mtu.
Tuliongea sehemu zote.
Na ukiendelea kuniongelesha mimi nitakupiga kofi.
Wewe huwezi nipiga bwana.
Nitakurarua mpaka usute hapa.
Piga hiyo.
Idiot. Kitu ya kwanza mimi nataka kusema hivi.
Enda uolewe na demu wa Facebook pumbavu wewe.
Mimi huwa siongei na watu wenye wana akili.
Na mimi huwa siongei na watu wa kuolewa.
Wacha kuongea na form 1 wewe. Wewe
Sasa
Sasa mwanafunzi akibishana na mwalimu.
ongea. Unaongea na mwana
na mimi siongeani na watu wa
Unapingana na mwanafunzi bwana.
Okanga, chukua uongee.
kuolewa.
Chukua uongee baba.
Uoe baba, uoe baba.
Ukitaka kuongea ongea basi nikuache.
Uoe baba, uoe.
Form 1 siku hizi wanasumbua, jui hata Bunsen
Na amani.
Okanga
burner.
Okanga, kitu ya kwanza, wacha kwanza nikwambie.
Kimbikimbi.
Uoe
Maliza pia
Okanga, wewe ni kama head boy, wewe ndio kijana mkubwa hapo.
baba, uoe baba. Uoe. Cheki Nuru.
Toa jamani.
Nimwambia aongee.
Taja tap, toa uinje.
Kama ile siku alikuwa anakula matako yangu hapa.
Okanga, wewe ndio ndugu yetu mkubwa, usimisbehave.
Wewe. Sasa ona mjinga.
Wewe unaongea kuna nimebeba anakula matako yangu.
Bwana wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Umekula matako yako. Wewe unaongea lugha gani wewe? Matako tena ikakuliwa.
Hiyo mumeanza hiyo tabia hapa.
Haya. Kitu ya kwanza, ODM ni chama iko na mpangilio.
Ah, vijana.
Na ili Raila aseme anaenda Addis Ababa, hii ni mpango yenye alipanga 20 years
Kuna mambo.
Oh.
kabla hata mwanafunzi kama Okanga hajazaliwa.
Haya.
Ilikuwa imeshapangwa na ilishanenwa na manabii kama Ndeto Baba Malikio, ilinenwa na watu kama Lwanda Magere. Iko siku kijana ya kutoka Luo Nyanza ataongoza pembe 8 ya Afrika.
That is good.
Ndio maana baba ako hapo. Sasa ODM, wakati mnaongea ati baba akienda na wawacha na nani? Ukiona unabaki mahali baba ameshika inabaki pengo, chukua baba yako uweke hapo. Achukue nafasi ya baba.
You are wise.
Imefika wakati hatutaki ujinga. Na tunataka tutofautishe mbavu na mbovu.
You are wise bwana. Ah, ba.
Babu na
Sababu gani?
Mbovu baba.
Sababu gani? Sababu gani? Hiyo ni tanakali ya sauti, wewe hujafikia huko. Soma.
Bwana hata kutuinamia.
Sababu gani? Iko siku Wakenya tutaungana pamoja chini ya kiongozi mmoja mwenye tunampenda. Iko siku vijana, wasichana na watu walemavu wasiojiweza watakuja kukua na ukombozi. Wanamuziki wanalia Kenya hii. Uko na wimbo 100 kwa mwezi unakula 1000.
Ah.
Na mtu akuna wimbo moja kwa mwezi anakula 1000. Kwa maanisha gharama inatoshana ya 100 na ya moja. Ndio maana mtu kama Ang'ane,
Hiyo hesabu jaingia bwana.
Imeingia bwana.
Rudia hesabu kidogo.
Nyimbo 100 anakula 1000.
ndio maana mtu kama Barambamani nani?
Huyu ako na nyimbo moja anakula 1000.
Ndio maana mtu kama huyu amesema kuna changamoto anaitwa
Tokea katika
Anaitwa nani?
Guardian Angel.
Garden Angel.
Ndio maana Guardian Angel anajaribu kutoa nyimbo kila siku isaidie Wakenya kutoa stress. Mahali tumefika inaitwa Chamgiwadu.
Ah.
Sana shosho yako.
Saa hii Kenya inaelekea koridorido. Kenya inateremka. Hakuna Mkenya mwenye ako na raha. Ukuwe mtu wa media, ukuwe content creator, ukuwe unafanya parking kwa barabara, unauza nyama mbichi, ukuwe wewe kuna mtorea kutembeza usiku.
Ati Kenya inaelekea koridori.
Mahali tumefika saa hii inaitwa oridore. Inateremka. Ndio maana tunasema baba, kama kuenda Addis Ababa itatuletea faida kama Wakenya, Baba enda.
Na wana Nyanza.
Kama kuenda Addis Ababa itainua uchumi ya Kenya, baba enda. Baba,
Nane nane.
hawa watu wamekudharau sana, wamekuongelesha maneno mbaya mbaya, wakisema wewe ni president wa Wajaluo. Wamekunyanyasa wakisema wewe ni baba ya Wajaluo. Sasa hivi baba, wewe unataka kuenda, uchumi inapanda usiku na mchana. Vijana wengi, nikirudia hii, vijana waowi na wenye kama uko na bibi moja unanyang'anywa mpaka huyo wako unabaki empty.
Anza na wewe.
Bali tumefika saa hii, baba, tukomboe kama Wakenya, sababu tunaumia.
Anza na wewe.
Hakuna mtu mwenye ako na amani. Wanafunzi wamekosa school fees.
Okanga aseme.
Hata mkiangalia kando yangu hapa, kuna ndugu yangu mdogo hapa hajaenda shule, anahitaji school fees. Tumejaribu kunegotiate na wafadhili, tafadhali wamshike mkono, sababu hata yeye ni mwanafunzi. Mtu akitaka kufanya kitu mzuri tunamsupport. Mtu akitaka kuinua jamii tunamsupport. Sababu wanasema aje? Vijana ndio
Tegemeo la kesho.
Ndio?
Ah, usiongee kitu
Usiongee hiyo, wachana na hiyo.
Hiyo achana nayo.
Vijana ndio future ya Kenya kesho.
Usiongee
Na sasa mtu kama Okanga akitaka kusoma, tafadhali wafadhili tumshike mkono.
Wale walikuwa wanasema ati Kenya kwanza, sasa ni Kenya future.
Ya pili tunasema hivi.
Kunywa pombe, punguza pombe wewe.
Ya pili tunasema hivi. Vijana wote Kenya nzima, uwe msichana uwe mwanaume, lakini uko kwa umri ya ujana,
Punguza pombe wewe usiku wa manane.
kitu ya kwanza epuka mihadarati.
Hiyo kitu nilikwambia Okanga usiniambiange. Kuna siku nimekuomba chakula uharibu.
Kitu ya kwanza epuka mihadarati.
Ndio kwa maana ulikula matako hapa nyuma. Hiyo ujinga yako. Kwanza unafaa kuwa shule huko.
Ya pili
Unafanya nini hapa?
epuka fujo na ghasia ovyo ovyo.
Ati umesema juzi harusi unafanya lini?
Kasirika venye unaongea hivyo, tulia.
Sababu gani? Sasa hivi ukienda upande ya Murang'a, uende upande ya Nyeri, alafu uingie hapa Cheptelelele hapo kwa Wanandi, utapata kama watu wameweka chang'aa kama kitoweo.
Jabu. Jabu. Rewind hapo.
Saa 7 ni chang'aa, usiku ni chang'aa,
Etano.
Ndio huyo mwambie.
asubuhi ni chang'aa.
Ni etano.
Mtu akipumua hewa uhakishe kibiriti karibu na yeye inawaka pa.
Na kuku watu lini kwa kuku Okanga. Wewe kuna safari tumeenda na wewe ukose kula kuku. Wewe ukulagi chakula ingine isipokuwa.
Sema chang'aa.
Baba, najua umesikwa na Roho Mtakatifu.
Na leo nitahubiri.
Okay.
Hiyo mambo mna badala unyamaze juu nimenyamaza, si unyamaze.
Kibitini ndio amekwambia story ya Wewe unafanya mheshimiwa anaanza kukasirika na wewe pana.
Alright.
Usinifute kazi baba.
Hapa tuko na waheshimiwa.
Uko kazi hapa, usinifute.